Karibu mama, utuambie jina lako nani, umetokea wapi na Mungu amefanya kitu gani?
Shalom.
Shalom.
Nimefurahi sana siku ya leo kuwepo mahali hapa.
Amen.
Nimefurahia ibada, sifa. Wana wa Mungu, nilikuja hapa jana, ilikuwa muda wa saa 4. Nilimkuta baba hapa. Kwanza kabla sijafika nilimwambia mume wangu, nasikia kuna nabii maili 2.
Mama, unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Tulimbumi Simoni.
Tulimukuli Simoni.
Tulimbumi.
Okay.
Simoni Seme. Ni Mnyakyusa, mnisamehe tu, sijui Kiswahili vizuri.
Tutaelewa tu, usijali.
Amina. Akasema umesikia wapi? Nikasema nimesikia kuna nabii. Kwa nini? Nasikia nasaidia. Baba, kwa nini tuteseke? Kwa nini tuteseke?
Wakati nabii ameshaitwa mahali hapa maili 2.
Wakati nabii yuko pale, nasikia anasaidia. Akasema nenda. Nikaja hapa nikamkuta baba anaongea na viongozi wa hapa. Nikamsubiria. Nilimkuta huyo akasema mama tulia, usiwe na wasiwasi. Utaongea na. Akasema ingia. Kagine kafupi kako wapi sijakaona. Akanikaribisha baba. Akasema mama, nini shida yako? Nikasema nimeoza. Nimepigwa tu, yani hata ufahamu sina baba, nimeisha. Akasema tulia, niambie nini kinachokusumbua. Nikasema baba naumwa kweli, mume wangu alipasuliwa tezi dume Benjamin Mkapa. Alipopasuliwa sasa na uzee, ni mzee kuliko mimi. Mimi ukisema mzee kuliko mimi, mjee yukoje? Ana miaka 77. 77. Basi akasema atapona. Nikasema haya. Nikasema alafu kuna mtoto wangu mwingine anaomba, hana, naomba baba, hana ta kazi. Ndio sasa hakuna msaada. Anaitwa Simoni. Ni mziwanda wangu wa mwisho. Anaitwa Simoni. Akasema unaamini? Nikasema naamini. Naamini baba. Akasema sasa yote yataenda kuisha.
Amen.
Mwamini Mungu bibi. Nikasema asante. Basi naondoka.
Umeombewa lakini.
We, alikuja tu na mkono akafanya. Huu mkono gani? Nikayumba, sijawahi kuyumba, naenda kanisani siyumba.
Haujawahi kuyumba kanisani, unaendaga tu, lakini siku hiyo nguvu fulani kakuyumbisha.
Jamani. Sio kwamba nakufuru, hapana. Ni watu kanisani wale ni watu wa Mungu. Lakini hawana Yesu ndani. Hawana Yesu ndani. Yesu akiingia ndani, nguvu ipo jamani. Baba huyu akaomba, akaomba, akaomba. Naondoka. Haya. Kufika leo saa 12 jamani. Naona baba akasema mama, najisikia nguvu.
Amen. Amen. Amen.
Najisikia nguvu.
Huyo hapo ni mzee wako sasa.
Akasema, nikaona kanyanyuka.
Amen.
Anaenda nje. Anaenda nje. Akasema Jumapili niandalie nguo naenda kanisani.
Amen.
Nikasema jina la Bwana libarikiwe.
Oh yes, makofi mengi sana kwa Yesu.
Sasa iliyokuwa iliyonifurahisha sana. Simoni. Nasikia napiga simu. Hello mama.
Leo hiyo.
Jamani leo. Leo. Balo maki tunateseka na maisha wanangu, tunateseka. Halo mama. Nikasema halo baba, niambie Simoni. Akasema mama, nimeambiwa niandike barua.
Amen.
Tangu amemaliza shule ilikuwa mwaka 2000. Imekuwa tu ni baba. Hata kuajiriwa haliwezi. Akasema hivi, nimeambiwa niandike barua halmashauri. Kuna gari limepatikana.
Amen.
Gari nikaendeshe kule halmashauri.
Oh!
Nikasema Mungu aliyekutendea hilo muamini atatenda.
Amen.
Pasipoti imeshapatikana.
Amen.
Wana wa Mungu, sina mengi, nisichoche, niokoe muda.
Mama, unawaambia nini kanisa? Yaani ushauri kwa kanisa. Unawaambia nini?
Nawaambia wana wa Mungu, tulia mahali hapa.
Oh yes.
Mungu yuko mahali hapa. Mimi nilikuwa simjui Mungu. Simjui kweli kabisa wanangu, simjui. Nitabaki mahali hapa daima.
Hey!
Mahali hapa atalii anatiki. Akisema ndio ni ndio. Na hakuna atakayesema hapana.
Amen.
Mungu amempa kibarua Simoni. Simoni miaka mingi kama
Mpaka amekuwa ni baba.
ni baba.
Lakini